Hatuna beef kabisa huko.
Yeah.
Lakini tunaichangamsha game yetu.
Yeah.
Unajua kama mimi Diamond nikuonyesha DM zake na namna tunavyochat WhatsApp utakimbia. Naokota sio tu, yani naweza nikampiga hapa fijoni na niambie kuhusu Khaligraph, kajenga nyumba nasikia kama godown. Pata ile nyumba yule pale, na sisi kuna watu wameenda kuwekeza pale, wawekezaji wamewekeza waje wafungue mabenki, wengine waje wafungue branch za ATM pale waweke.
Kwa hiyo naje? Hamna.
Aziz Ki ni mchezaji ghali Afrika Mashariki. Analipwa pesa nyingi sana. Hiyo analipwa kwa sekunde na anatamani asiishi hapa.
Why?
Kwa sababu vitu viwili, wabongo ni wanafiki. Watu hawakai kumuibia mwanaume. Wakishajua maisha yake watamuibia.
Ulikuwa cheza
Willy Paul kopi na kupesa na anamkopi Mwambino.
Kwa Diamond.
Yaani Diamond na tuseme mtu kama Alikiba wakakubaliana wanaua biashara.
Haiwezi kuja kutokea labda kiama kija. Ili wale wakae pamoja basi lazima mmoja wetu afe.
Hawawezi kuja.
Haiwezi kuja kutokea na wala hawazikani.
It is what it is, what it does, what it happens bana, kama kawas. Karibu ndani ya Mseto EA. Hapa ndo home, hapa ndo tunalipua bomb.
Hi guys, my name is Maureen Kanja and you're watching Mseto East Africa.
Go by the name Navis and you are watching Mseto East Africa.
Niko maeneo ya Sinza, Dar es Salaam, nikakutana na mzazi.
That's what's up. Eh, bwana wewe.
Bwana, nimekuwa nikifuatilia sana kupitia Mseto, The Citizen pale mnavyofanya mambo yako, unaunganisha mziki wa East Africa.
Ah, thank you. Yeah. That's what I do.
Nakumbuka nilishafanya interview mara moja mimi na wewe.
Yeah, kitambo, yeah.
Tukazungumza kirefu.
Ehe.
Inabidi tuwe tukae one to one ile tufanye mambo.
One on one. Yeah. Kabisa. Kabisa.
Unaonaje Tanzania?
Tanzania nzuri, nimekuja by the shopping na Mwijaku hapa amenitembeza Sinza.
Nimemuonyesha na ukisikia Sinza unajua Sinza kuna wale wale. Kwa hiyo shemeji niko salama.
Lakini sio. Anyway, mimi pia napenda kile ambacho unafanya bro. Na kitu kimoja ambacho ningependa uniambie kwanza, what do you have to say about muziki wa Kenya?
Much respect kwako. Moja katika kitu kwanza napenda before kusema na advice. Ujue East Africa kama tunaweza tukaungana tukawa kitu kimoja, muziki wetu utafika mbali sana. Lakini la pili niwaambie wa Kenya, let us support each other. Sisi huku hatuna beef. You guys maybe hamjaelewa the game we run it. Hatuna beef kabisa huku.
Yeah.
Lakini tunaichangamsha game yetu.
Yeah.
Tunaichangamshaje? We create groups, we create makundi makundi, we call it.
Yeah.
Kwa hiyo ile inaleta utamu na challenge katika game. Kwa hiyo msanii anapambana kuvimba kumvimbia fulani, lakini no beef kabisa toa.
Aha. Kwa hivyo hizi vitu ambavyo unakuta msanii fulani na fulani anapambanishwa, hamna beef.
Hakuna beef. Ni mashabiki tunafanya vile ili kila mtu awe na hasira kutoa kitu kizuri.
Lakini kuna wakati watu wanachukulia, especially Kenya, watu wanachukulia kama ambao una beef na labda mtu kama Diamond,
Kwanza nikwambie, Mwambino hana hela ya kunilipa mimi.
Ah, kumbe siku zote unavyosemaga Mwambino unakuwa unamzungumzia Diamond.
Of course.
Aha.
Mwambino hana hela ya kunilipa mimi. Hilo la kwanza. Ni kuhoji wewe mwandishi. Mtu unakaa kwenye nyumba ya kupanga, mimi naishi kwangu. Yaani uliposema harusi ya Hamisa mtaje Mwambino kwa sababu ndio anayeumia, anateseka. Katika watu wanamuumiza kichwa hajawahi kupata mwanamke mzuri kama huyu Hamisa. Sasa ubaya Hamisa amempiga gap. Anateseka. Anakwenda kumchukua mwanamke wake huko, anaweza kuvujisha video ili waharibu upepo wa ndoa leo. Nimwambie amekosea. Ni kuhusu ndege, mimi nikamwambia hakuna ndege. Sasa aliwadanganya. Aliwadanganya kuhusu ndege, hajawadanganya. Kiko wapi? Leo anawadanganya bilioni.
mtu kama Diamond wakati unaongea vitu tofauti.
Sasa he is my good friend.
Ehe.
Unajua kama mimi Diamond nikuonyesha DM zake na namna tunavyochat WhatsApp utakimbia.
Kwa hivyo hamind wakati mwingine ukimponda ukimpiga.
That's business, my brother. That's business. Unapoambiwa hii inaifanyia promotion, it doesn't matter in negative or positive way. Muziki unataka wewe mdomoni kila siku. Unatakiwa usemwe kila siku.
Kwa hivyo waweza ukamponda na baadaye watu ukampigia ukamwambia
Naokota, sio tu, yani naweza nikampiga hapa fijoni naokota.
kwake. Yeye akulipe wewe umpige yeye vitu.
Yaani mimi naweza nikampiga hapo nikamwambia ndugu yangu niokotesha sina kodi. Akanipa.
Na akakupa.
Lazima asije. Kwani asinipe?
Amazing. Na Kenya pia tuko na jamaa ambaye amefanya vizuri na amejenga jina sana mpaka hapa Tanzania amekuwa close sana na Watanzania. Namzungumzia Kasipul.
Kazibu one of my young brother. Nimempa njia za kufanya uchawa wa kupata faida. Umeona kaja kwa na close deal. Sasa hivi hiyo ndio tunataka East Africa tunaunganishwa kitu kimoja, then we make money.
Aha.
Na niambie kuhusu Khaligraph, kajenga nyumba nasikia kama godown.
Waionaje?
Huwezi kujenga nyumba kama godown bwana.
Ile si go down, ile ni nyumba ya hadhi.
Hapana, ile pesa akodishie mabenki. Wafungue mwe branch za mabenki.
Lakini unajua kitu kimoja, Khaligraph ameweka historia na pia ngoja.
Hapana, historia nimeweka mimi hapa. Jumba la bilioni 1.3.
Ngoja. Yako hiyo ni yako. Kwa wasanii ameonyesha mfano kwamba you can invest Wasanii wachache sana bro wameinvest kwenye kujenga manyumba.
Hapana. Tuna
Wengi wanainvest kwenye magari.
magari, of course, magari na kuvaa, lakini na wasiwasi kwa kweli ukwetu wengi.
Yeah. Unajua na kuvaa. Wangapi ambao wamejenga nyumba zao? Hebu tuanzie hapa.
Mimi mwenyewe nimejenga, naishi kwangu.
Tutajie. Jitoe.
Haya, nikitoa hapo mtu kama Alikiba anaishi kwake kwenye ghorofa miaka kadhaa iliyopita, mpaka sasa hivi kanunua nyumba nyingine Mikocheni. Lakini mtu kama Harmonize anajenga kasri kubwa.
Ya, Harmonize nimeenda mpaka kwake.
Yes.
Aha.
Mwambino anajenga dubwasha kubwa, naye amejitahidi, kaniomba ramani, nimempa ramani mbili, kwa hiyo atachagua moja.
Aha. Aha. Oh, kwa hivyo alikuwa hajajenga kabla.
Lakini mtu kama alikuwa hajajenga, alikuwa anakaa kwenye nyumba za kupanga.
Oh, ndio anajenga sasa.
Hata Marioo jana kanunua kiwanja.
Oh, hii jana.
Januari hii kanunua kiwanja, juzi mwezi uliopita kanunua kiwanja.
Aha. Aha.
Kwa hiyo we hope good for them.
Tukivuka Kenya, Khaligraph ameonyesha kwamba you can be a musician and invest even katika mjengo.
Sasa ile sio nyumba.
Kwa nini huoni kwamba hakufaa kujenga ile nyumba?
Hapana, hapana. Ile nyumba yule pale na kuna watu wameenda kuwekeza pale, wawekezaji wamewekeza, waje wafungue mabenki, wengine waje wafungue branch za ATM pale waeke.
Hamna.
Haiwezekani nyumba.
Anapiga hela.
Hapana, ile ni watu wamewekeza. Kama mimi nje na langu kwa maana nataka nifungue kitu pale, lakini fanya kama umejenga wewe. Kuna mtu nasikia pale anakuja kufungua bucha. Kuna mtu pale kwenye nyumba ya Khaligraph chini pale.
Wapi? Nani amekwambia?
Hiyo za ndani sasa nimekupa. Nimempenda anakuja kufungua bucha, wanauza sausage, a lot of stuff pale.
Umesikia hiyo? Lakini
Bwana Khaligraph, much respect.
Waizungumzaje couple ya Hamisa na Ki?
Fantastic one. Imeosha. I'm so happy for them. Kwanza nimefurahi kuona Hamisa anaolewa. I my lovely sister. Lakini la pili nimefurahi anaolewa na mtu ambaye anampenda.
Aha.
Lakini la tatu amemuoa mchezaji ghali. Aziz Ki ni mchezaji ghali Afrika Mashariki. Analipwa pesa nyingi sana. Hiyo analipwa kwa sekunde Aziz Ki. Kila sekunde moja analipwa dola 350. Sasa calculate mara 350 mara day 24, alafu mara wiki, alafu mara mwezi, alafu mara mwaka.
Yeah. Aha. Amazing.
Utaniambia analipwa bei gani. Kwa hiyo I'm so happy for them na natamani asiishi hapa.
Why?
Kwa sababu vitu viwili, wabongo ni wanafiki. Watu hawakai kumuibia mwanaume. Wakishajua maisha yake watamuibia.
Wamwibia Hamisa? Amekuwa miaka yote hiyo.
Anakwambia Aziz Ki, usimwone tu kidogo kaoa, anaichokeza mwanamke anasema ana mtoto. Ndio ujue bongo ilivyokuwa kazi.
Kwa hivyo unamshauri kwamba wahame.
Wame wakaishi mbali huko, akapumzika, enjoy maisha yake, lakini asiishi hapa.
Unasikia ushauri huo? Kwa hivyo
Hata wewe ukioa, ukiwa mtu maarufu sana, ili uwe na peaceful, usiishi pale. Nenda kaishi mbali.
Aha. Lakini itakuwa ni hasara kwa timu yetu pendwa.
Utaenjoy zaidi. Mkataba sasa pia ilikuwa atacheza Yanga miaka yote. Hata Engineer Hersi jana nilikuwa naye. Nikamwambia Hamisi nani Aziz Ki zuka Yanga miaka yote.
Aha.
He need to grow up. Lazima akue aende kwenye timu nyingine.
Ah.
Amepita kwako then wachilie aende.
Okay. So huo ni ushauri mmoja ambao umetoa. Ushauri mwingine ambao unaweza kuwapatia hao wanandoa ni kama gani?
Wakatulie kwenye ndoa. Ndoa ina mtihani. Mimi nimeoa mwaka wa 10. Ndoa ina mtihani. Mwanamke asimbane mwanaume, mwanaume asimbane mwanamke kwenye majukumu yake. Jua huyu mimi huyu ni mtu maarufu. Kwa hiyo kuna vitu lazima uviache. Mimi leo shabiki akija kunikumbatia akinikisi, mke wangu hawezi kuumia. Kwa sababu anajua ni shabiki ame show love kwangu.
Ah. Aha. Ah.
Kwa hiyo lazima ujue mwenzio ana kazi gani.
Aha.
Ukijua hapo hautapata tabu. Ila usipojua you are in trouble.
Kuna comedian mmoja jana tulikuwa naye kwenye ile event ya All Stars Comedy ya, na kuna mchekeshaji mmoja mama alikuja na akatoa joke fulani kumhusu Hamisa,
All star. Mama Mawigi.
Kuvuruga.
Mama Mawigi.
Unajua, tunajiuliza sasa tutoe mafundisho yapi? Tulikuwa tunaambia mabinti, soma, maliza, jitunze, uje uolewe kwa heshima. Leo watoto wawili, baba tofauti, ng'ombe 30, malori mawili ya ng'ombe na milioni 30.
Mama Mawigi.
Mama Mawigi alisemaje? Mkumbushe.
Mama Mawigi alisema, jamani, sasa tutawafundisha nini watoto wetu?
Ehe.
Kama zamani tulikuwa tunaambia jitunze uje uolewe, mwanamke mwanaume akukute ukiwa vizuri.
Ehe. Hauna mtoto, uko vizuri kwa mwenyewe. Ehe.
Lakini akasema Hamisa ametuvua nguo.
Ameenda kwenye ndoa akiwa na watoto.
Na watoto wawili, game inabadilika. It depend unaishi vipi, unajiweka vipi.
Ehe.
Unaweza usizae na ukaa loko, watu wasikuoe.
Aha. Aha.
Unaweza ukazaa ukaa standard. Hamisa ukutana naye kama hajazaa.
Ah, ni kweli.
Kuna mwenzio nilimkutanisha na Hamisa akatetemeka akashindwa kuongea.
Eh.
Eti.
Shikamoo, kama unamwamkia wewe ni mkubwa kuliko yeye. Kwa hiyo Hamisa ana uzuri fulani.
Okay.
Ukutana kwa mara ya kwanza lazima ushtuke kidogo. Anyway, lakini all in all we are good.
Aha. Okay.
Tanzania tumefanya kitu kubwa. Hamisa ameunganisha Afrika. Nimeambiwa kuwa ndoa ya Davido haifikii ndoa ya Hamisa matukio. Hizo za ndani nimeambiwa.
Eh. Ehe.
Sema hala.
Hala. Anyway, kabla hujaenda, nataka mbali na Bien, umemtaja Bien, umemsikia na Khaligraph. Kuna wasanii wengine Kenya? Ushaisikia jina lolote la
Yes, mimi nampenda ule. Nani kwa heri na umenambia mapenzi sio nini na nini ya Kongo Jua Kali.
Jua Kali? Jua Kali. Aha.
I used to kumfuatilia ule since niko primary.
Aha.
Kwa hiyo napenda mashairi yake vibaya mno.
Aha. Okay, wasanii wa Kenya wanatamani sana kupenya kwenye soko hili hapa. Nimeona Bien anapiga show, Nyashinski anapiga show mpaka Moshi. Kitu gani ambacho unaweza mpatia ushauri msanii wa Kenya ili aweze kuingia kwenye soko la Tanzania na akamate na aje apige show?
Ukitaka kupenetrate hapa lazima uendane na sisi.
One.
Yes, cha kwanza waimbie watoto wa kike. Bongo ukiwaimbia watoto wa kike, watoto wa kike wanaumia sana kwenye mapenzi.
Aha.
Nenda kawaponye. Umeona Jay Melody anavyowaponya watoto wa kike.
Aha. Ehe.
Mario anavyowaponya watoto wa kike.
Ehe.
Ali anavyoponya. Yaani waimbie watoto wa kike. They have a lot katika vichwa vyao. They have a lot. Kwa hiyo ukiwaponya, ukiwaimbia, umewin. Kwa sababu mtoto wa kike akisema nakwenda kumuona fulani, mimi naondoka, lazima nimsindikize.
Aha. Kuna mziki mzuri umefanya vizuri kwa muda mrefu Kenya, waitwa Gengeton na Arbantone. Umeusikia?
Genge.
Gengeton na Urban.
Mi genge tondo nimeifuatilia sana.
Genge ama Gengeton?
Genge.
Genge ile akina Jua Kali.
Ya kina Jua Kali.
Na je, hii Gengeton
Hii genge tondo bado ingiatoka. Nikiangalia vijana naona wana copy na kupaste sana huko.
kivipi?
Kwa tulikuwa tunamwangalia hapa nani huyu?
Oh, kuna nyimbo ya Willy Paul ilikuwa inacheza pale.
Nilikuwa naomba Willy Paul copy na kupaste na anamcopy Mwambino.
Uncle Diamond.
Copy and paste. Dressing appearance. Yaani anajitahidi kuwa kama Mwambino. Hapo tayari huwezi kulipata soko la huko. Be you.
Aha.
Be you.
Kuwa tofauti. Aha. Kuwa wewe tu.
Yaani be you. Alafu tena secondly, sisi huku beef zinatengenezwa na mashabiki, hazitengenezwi na wasanii. Huku mpelekee msanii atakwambia sina tatizo. Huku msanii create beef, sisi hapa ndio we create.
Kina wewe sasa.
Anapoingia yeye kufanya beef anajiondolea fan base.
Ah, kwa hivyo ina creatiwa. Okay.
Beef tunazitengeneza sisi hapa Wandewa huku.
Aha, Wadewa.
Tutavujisha sauti, tunavujisha message.
Aha.
Wewe unasema ah, jamani watu wana edit, kumbe tupo kwenye mkakati tunaenda mjini. Kwa hiyo vitu kama hivyo wakivifanya hata win soko la huko.
Eh. Ah, kwa hivyo sinema, matukio.
Yeah. Yeah.
Niko na Don Tawamo pale. Don Tawamo, hebu njoo kidogo tu useme Don Tawamo.
Yo, nimemuona Don Town.
Don Tawamo, one of the finest, one of the best, gwiji.
Huyu ana hela.
Representing Nairobi, talk kama kao.
Mabrother kwa mwanangu maka.
I'm telling you, my brother, my brother, my brother.
Jana nilikuona you were so happy.
So kuna kitu umesema sana that beef nyinyi mna create na create na mashabiki si wasanii.
Sio wasanii, ukitengeneza msanii unajitengenezea fan base baya, utarushiwa makopo on stage.
Ah.
Sisi hapo ndo tuna create.
Kwa hivyo hata beef.
Tukicreate wewe kikija kitonge kataa, una beef. Hakuna msanii wa bongo ukimwambia una beef na fulani anakubalia. Ila tuulize sisi tunakwambia yule hatumtaki.
Ah. Ah.
So kwa hivyo jana nilikuwa naona kuna muonekano ni kama yani Diamond na tuseme mtu kama Alikiba wakakubaliana wanaua biashara.
Na hawezi kubaliana.
Hawezi.
Hawezi kuja kutokea labda kiama kija.
Hawawezi kuja kukaa chini waseme wafanye.
Haiwezi. Labda sisi tufe.
Haiwezi tokea.
Labda sisi tufe.
Why?
Basi ndio sisi tumeutengeneza mfumo huo. Ile ni katiba tumeiweka sisi.
Hakuna siku Diamond na Alikiba watakuja.
Haitatokea. Shika hii hapa, tuko Sinza, umekuja hapa kwa Remi, muasisi yule Mongala. Kifo, kifo, kifo hakina huruma.
Kifo. No.
Ndio muasisi wake Remi, kwa Remi hapa.
Ah.
Ili wale wakae pamoja, basi lazima mmoja wetu afe. Haiwezi kuja kutokea. Na wala hawezekani.
Eh.
Haitatokea. Chukua hiyo. Lakini wenyewe kwa pesa kitonga tunakwambia sina shida. Sina shida lakini sisi wa ndani tunakwambia haiwezi kutokea.
Eh, okay.
Alafu mimi la mwisho nitoke niwachanie na Tuva. Showbiz ya Tanzania. Okay, kweli nje ya Tanzania mshatoa mabawa ni kubwa sana yani hata sisi tuna unajua vile tunawapokea na tumekuwa na mchango mkubwa sana kwa sanaa ya Tanzania in terms ya muziki, si filamu.
Yeah.
Lakini nilikuwa naangalia pia hapa Tanzania nyumbani, naona show ni chache kwa sababu hata nikienda kwa Instagram nikiangalia mwaka jana wasanii wachache sana wamepata show nyumbani, yani zaidi ni nje. So nakuta hapa tamasha haziandaliwi sana, hawaingizi hela sana.
Hapa sasa sio aingizi hela, yani hapa tamasha wasanii wana, ndio maana tumeona kama juzi Nandy kafanya show.
Kwa nini?
Amejaribu kufanya ubunifu. Yaani hapa wanajipa muda kwa sababu ukifanya show sana unakuwa kama Big G. Unaisha utamu.
Ah.
Kwa ni bora utengeneze content za digital watu wa enjoy kuliko kufanya show. Hapa show, ukipiga show yako mzinga mmoja unaweza kupata hela zako za kutosha toka kupumzika, lakini unaifanyaje ili usizoeleke? Wanakwepa kuzoeleka wasanii.
Lakini naona comedy inachukua.
Ina take over. At least tunataka tucompete na nyinyi. Niko ni comedy mpo vizuri sana.
Yep.
Tuko vizuri, lakini naona kiingilio cha comedy kiko juu kushinda cha muziki.
Wapi? Of course Lakini sasa kwa sababu comedy ni new taste.
Tanzania.
Na hata kwenye muziki, yes, hata kwenye muziki sisi muziki we sell table, hatuuzi individual.
Ndio inaanza.
So the issue is Tanzania hatufanyi show kusema ukiona show imejaa uwanjani ujue it's a campaign, labda mtu ana provide kinywaji, ana provide labda brand fulani. Lakini za kwetu sisi utasikia mtu anakuita The Dome, mtu anakuita Mlimani City, lakini pale we sell table.
Okay.
Labda utasikia Vodacom ananunua table tatu. Airtel ananunua table sita. Ndio sasa kwa pale wao wanaleta washindi wao. Kwa sababu unaweza kaingia kwenye vibe kwa are you working ni Vodacom? Unaona no, ni wale wanawachukua mashabiki, ni wateja wao loyal wanawaleta kwenye vibe.
Nice. So kwa hivyo umeeleza Wakenya that ama umetueleza sisi watu ambao tunachanua sana sana that wasanii wa Bongo kutofanya show kwao, yani ni wenyewe ni mipangilio yao ya kuweka brand
ili akija kufanya show ilipe.
Okay.
Hatutaki kuwa kama Big G.
Yeah.
Okay. Umesikia.
Thank you very much.
Nice. Haya,
Asante sana. Neno lako la mwisho kwa
Kenya, expect me yani anytime from now, kwa sababu nishapanga mipango hapa kwa muda wowote wowote nakuja kukinukisha, na nikishuka hapo na kiwasha.
Habari ndio hiyo.
Hala.
Imeisha.
Piga tiki maana mseto ni yetu, si unajua?
Piga tik maana mseto ni yetu. Keep it locked.
Piga tiki manake mseto ni yetu.
Piga tiki maana mseto ni yetu.
Piga tiki maana mseto ni yetu.